Maajabu Bwana, unatenda maajabu Bwana, unatenda mambo makubwa e Bwana.
Chapia Yesu makofi mengi. Chapia Yesu makofi.
Unatenda maajabu, unatenda makubwa.
Pokea sifa.
Yakashebebe, yakarebe shekepebe, rako shakaraba sekepe, rako raba sheke baba baba shantara baba, yako raba seke taraba shantara baba, yakashebebebebebe, raba shika ramanda raba sheke raba, yanta raba sheke raba sheke baba, riba sheke baba baba.
Inua mikono yako juu kila mmoja. Inua mikono yako juu kila mmoja.
Kubwa.
Sema Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
ninakushukuru,
ninakushukuru,
ninakuinua,
ninakuinua Bwana,
ninakutukuza.
nakutukuza e Bwana.
Uwe kwangu Yesu,
Uwe kwangu Yesu,
uwe wangu Yesu.
uwe wangu Yesu.
Matendo haya ambayo yanatendeka hapa,
Matendo haya ambayo yanatendeka hapa Bwana, tenda na kwangu pia Bwana,
tenda na kwangu pia, yaguse maisha yangu Yesu,
yaguse maisha yangu Bwana,
badilisha historia ya maisha yangu
badilisha historia ya maisha yangu Bwana,
katika jina la Yesu Kristo.
kwa jina la Yesu Kristo.
Mwana wa Mungu aliye hai.
Mwana wa Mungu aliye hai.
Amen.
Amen.
Simama rafiki yangu. Sasa hivi anasimama mwenyewe. Bado kuna kidonda pale. Sogea hapa waone watu wao. Bado kuna kidonda hapo pembeni, nzi wanatoka. Na hilo na nini gumu sana. Nimepambana kulivunja lakini limekuwa gumu. Kitu namshukuru Mungu ambaye amefanya akatembea na kuinua miguu tena.
Hey!
Hebu tembea tena waonyeshe wanadamu. Unaweza. Unaweza Yesu. Unaweza.
Weza, hakuna jambo lililo gumu kukushinda.
Fanya hivyo.
Oh, unaweza Bwana, unaweza Yesu, unaweza Yawe, unaweza Bwana. Oh. Baba Yesu unaweza.
Inua mikono yako mwambie unaweza Yesu.
Unaweza. Unaweza Bwana. Oh, hakuna jambo lililo gumu la kukushinda. Oh, unaweza Bwana. Unaweza Bwana. Unaweza Yesu. Unaweza Bwana. Hakuna jambo lililo gumu
Kaa kidogo. Kaa kidogo mwanangu. Hivi unajiulizaga maswali, kwa nini Mungu anafanya macho yako yaone? Kuna kitu Mungu anataka ujifunze. Pe maiki. Naendeleaje ndugu yangu sasa?
Kwa kweli namshukuru Mungu sana wa hii madhabahu. Nilivyokuja sivyo nilivyo mpaka sasa hivi hapa nilipo. Nilikuja huu mguu ulikuwa ni mzito, siwezi kutembea, na ulikuwa umejaa hapa juu. Hata pale nilipokuwa nimekaa nilikuwa najaribu kubonyeza bonyeza hivi, nilikuwa nahisi kama kupasuka vile. Lakini baada ya maombi ya hii madhabahu, kwa kweli nashangaa sijui uvimbe umekimbilia wapi.
Mungu akamwambia Yeremia, nenda nyumbani kwa mfinyanzi, utamkuta mfinyanzi anakifinyanga chombo kilichoharibika, anakifinyanga tena, anakifinyanga tena, jinsi apendavyo. Anapita huko, mwangalie. Na kama unataka uone na kidonda kipo hapo kabisa. Hebu angalia, anatembea, gongo liko hapa, anatembea kanisa zima. Sasa tutamwambia aende akalitoe, Jumapili ijayo aje liko limetolewa hili. Lakini kama unavyoona kidonda na nyuzi naziona za blue, nyuzi za dark blue zimeshonwa ziko hapo. Unaweza ukaja kama uamini, unaweza ukaja ukaona. Karibu. Kuna kina wengine kina matomaso, mpaka waone ndipo waamini. Sogeza pale mguu nani. Aha, kuna nyuzi ziko kwa ndani hapo za blue nimeziona. Na wakati nakata hivi kidonda kiwa kinatoa mafuta, mafuta yanatoka kabisa. Sasa amekauka kabisa. Huo mguu Ulirudi nyuma. Yaani mguu uko hivi, alipopata ajali anasema huu mguu ulirudi nyuma. Una maumivu yote unasikia? Na
Sisikii maumivu yoyote, yameyeyuka.
Baba, ninatangaza mtu huyu hatotembelea gongo tena. Mtu huyu hatoteseka tena. Ninatangaza e Bwana katika jina la Yesu. Endelea kuimarisha uzima. Endelea kuimarisha afya yake. Kwa jina la Yesu Kristo. Tunze, mtetee, mpiganie kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Hii nani? Ngoja kidogo. Shika hili gongo, ana haraka kuondoka. Tupa gongo, usema we gongo, sitakutumia tena.
We gongo, sitakutumia tena.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ana hasira kweli kweli, hataki kuliona. Yesu atukuzwe. Yesu asifiwe sana. Mimi nataka hili litoke. Wewe una baskeli, una pikipiki. Peleke pale pharmacy ili likatolewe. Na?
Leta nikamtoe.
Unaenda kumtoa. Haya, nesi anasema ngoja akamtoe. Nesi anaenda kukutoa. Ah. Kazi imeisha. Wow. Hebu wapigie makofi ya shangwe daktari. Pigie makofi ya shangwe daktari na nesi, wamemaliza kazi. Ndio mambo mazuri hayo tunayataka ndani ya nyumba ya Bwana. Nataka sasa, hebu piga makofi mengi ya shangwe mtu wa Mungu. Njoo sasa. Umeona sasa? Wengine inawezekana alikuwa anajua wametengeneza, lakini unaona lile ogo alipo sasa limetolewa. Geukia kule hivi watu waone kile kidonda alipofungwa. Naona hapo. Sasa umeanza kuelewa, si sawa? Unajisikiaje sasa ndugu yangu?
Kwa kweli najisikia vizuri sana. Namshukuru Mungu. Yaani sina cha kusema wala sina cha kumpa Mungu zaidi, namshukuru Mungu sana. Kwa sababu nikifikiria jinsi nilivyo, nikifikiria jinsi ambavyo nilivyokuwepo na nilivyofika na sasa hivi, nazidi kuona kila dakika zikiendelea, nazidi naona kwamba nazidi kupokea uponyaji zaidi ya vile nilivyokuwepo. Nataka nizungumze maneno machache tu kwa wewe ambaye uko kwenye hii madhabahu. Kuna maneno ambayo malaika alimwambia Hajiri. Alimwambia nenda kanyenyekee kwa Sarai. Nataka nikwambie hii madhabahu sio madhabahu ya kitoto, ni madhabahu ambayo Mungu amemteua mtumishi wake hapa. Usihangaike na upepo, usihangaike na mawimbi, usihangaike na kelele zozote zile. Hii madhabahu inayo majibu yako. Na ndiyo maana mimi niliona mahali pa kukimbilia ni hapa. Niliona hapa ndipo mahali ambapo naweza nikapokea uponyaji wangu. Sikufikiria nitapokea uponyaji wangu wapi, nilifikiria ni kwenye hii madhabahu. Kwa hiyo hii madhabahu kama mimi mmenijibu, wewe itakujibu zaidi. Acha kuhangaika, acha kukimbizwa kuambiwa kwamba huku njoo, sijui kuna keki, sijui kuna nini. Hapa hapa tulia kwenye hii madhabahu. Mimi nilijiona ni kama katembo kadogo ambako kaliko jeruhika, nikaona niende kwenye litembo likubwa zaidi nipokee uponyaji. Na hapa ninamshukuru Mungu Baba, ninakushukuru sana.
Amina. Barikiwe sana. Barikiwe sana mtumishi wa Bwana. Barikiwe sana. Okay, niwaite madaktari niwaulize lile ni ogo ama bandage tu walioenda kuhusika, maana kuna wengine wanasema inawezekana tu ni crepe bandage. Umeona nini bwana?
Ule ulikuwa ni mwogo, wamefunga mwogo.
Ni mwogo.
Ya mwogo ni mgumu sana, wamefunga sana kwa ya.
Yeah. Na mtu anapofungwa mwogo anakuwa amevunjika, si sawa?
Amevunjika mguu.
Sawa.
Na pembeni hivyo wamemshona, ina maana kwamba ndani mle walipopasua pale waliweka chuma. Kwa hiyo ibidi aanze kushona kuanzia ndani mpaka nje.
Mpaka nje. Umeshuhudia kwa macho yako daktari.
Amen.
Haya.
Pelekee mwingine kule tumsikie. Uliona clip bandage bwana ama pamba tu?
Ile ni yogo ambayo limejazwa sana.
Ndio.
Kwa hiyo nafikiri walijaza kutokana na ile chuma ambayo umeweka mule ndani.
Ndio.
Kwa hiyo ni ngumu, haitoki kirahisi, wala sio clip bandage, japokuwa pia na kidonda pale pembeni.
Ndio.
So far Mungu Yesu anajibu. Amen.
Daktari anasema Yesu, mpe tumsikie kwa sauti yake. Mama daktari kwa wabishi. Yesu,
Yesu anajibu, ukiamini anajibu.
Haya. Na hapa ndio palikuwa na kidonda.